Sasa salamu hamna, unamwomba mtu hela.
Ah ah, naomba hela yangu, yaani nimekudai sana hapana.
Ah, basi wewe lipe kidogo kidogo.
Ah. Hadi unaijua Bombadia?
Bombadia.
Si umeoa wewe?
Sasa kuoa kwa sasa nisikilize sasa kwanza. Kwani ukioa hauruhusiwi kutumia bombadia? Hizi msipite. Ngoja kwambie kama wewe unazijua. Mtoto mzuri kama huyu kajua thamani ya kondom za bombadia. Bombadia anajua thamani yake. Zina thamani hizi mbili. Kwanza zinakukinga unakuwa salama, lakini ya pili inaongeza ladha.
Hapana kwa kweli.
Na kuoa
Si mke wako. Kwani unatumia kondomu kwa mke wako?
kwani mimi sitaki ladha? Yaani mfaidi nyinyi huyu vipi? Yaani wafaidi wao ambao hawajaolewa, mimi nisifaidi. Zina ladha. Hizi zina ladha.
Ah ah, hapana.
Hii shika hela yako, napunguza deni. Shika. Napunguza deni 3,000 inabaki shilingi 100,000 na 107,000 inabaki.
Naomba hela yangu yote.
Napunguza kidogo kidogo.
Naomba hela yangu yote bana.
Nitakupa tulia basi, na mbona utakuniaibisha mbele za watu? Eh bwana, hii ndio bombadia. Hii ndio bombadia. Kondomu ambao sasa hivi vijana wengi tumekimbilia huku. Kondomu hii ina sifa hizi tatu. Ya kwanza hii bwana, ukiivaa, yani kama ukiipasua ukiwa site, ukiipasua na kuja hapo hapo kabla hujatoka site, nakupa 100,000 alafu nakuongeza na kondom 5. Kama ukiweza kuipasua hii, nakupa 100,000, nafika site nakupa 100,000 na nakuongezea kondom 5. Hizi hapa hizi zina ladha mbili. Kwanza, ya kwanza inakufanya inakuwa secure, unakuwa secured, lakini ya pili ukiwa site kama vile hujavaa kitu. Hii hapa. Hala, call me DC Mwijaku. Bwana, leo nataka niwashauri kitu kimoja ndugu zangu vijana. Tuache tamaa ya maisha. Kila kitu kinahitaji process. Acha tamaa ya maisha, jipange. We chawa, unaishi shimoni, chooni, ulikuwa mwizi, baadaye ukatoka ukaenda kupambana pambana, umejipata kidogo, sisi tumefungua njia na umefuata njia. Jaribu kufuata process za maisha. Yaani maisha yanataka process. Usimuone Mwijaku amekwenda Dubai na familia yake na wewe ukalazimisha kwenda Dubai na familia yako. No, unahitaji kujiwekeza. Mimi niliwekeza kidogo kidogo. Kuanzia mwezi wa 12 niliwekeza, nilisema likizo ya mwezi wa 6 mwanangu na mke wangu waende Dubai. Wekeza kidogo kidogo. Usikurupuke from nowhere, utakuja kuwa mwizi, utautenda kwenye wizi, utautenda kwenye ukabaji, utarudi kwenye madawa ya kulevya. Kila kitu kinahitaji process. Usimwone DC kavaa suti na ukataka kuvaa suti. No. Kila kitu kinahitaji process. Narudia tena, call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Pana!
Banda langu, nyumba ya chini ya kupanga, sawa? Eh. Alafu nikwambie kitu, wewe mtu mjinga, nitakusumbua sana kichwa. Sawa? Yaani mimi nitakusumbua sana. Sawa? Sie tu unakaa kwenye kadamnasi ya watu unawaelezea tu nimesafiri na familia yangu, nimeenda Dubai, sijui nini nini, wewe ulikuwa mwizi, sijui ulikuwa nini. Sawa, sikatai. Hakuna kwenye changamoto yoyote kwenye maisha, kwenye binadamu lazima zipitiwe changamoto. Sawa? Hiyo ni mifano ya maisha. Hata yule aliyokupeleka Dubai huwezi jua, kwa sababu kwa kupeleka siku moja tu. Yaani hata mimi niliondoka na shirika la ndege ya Tanzania, nimekaa siku 5, nimepelekwa kwenye utalii, nimelala sehemu nzuri. Sawa? Wewe uliopelekwa siku moja kwenda kufuta vyoo vya Emirates. Sawa? Yule aliyokupeleka siku moja Dubai kwenda kufuta vyoo vya Emirates, hata naye alikuwa kama sisi mpaka kaja kujipata. Sawa? Na ndio maana akakusafirisha siku moja. Sawa? Alafu usipende kuambia watu eti niko na familia yangu. Wewe familia unaijua? Mtu anaomiliki familia unamjua? Eleweshe tu jamii ielewe. Sawa? Sio unakuwa unakaa kwenye kadamnasi ya watu kwenye media eti mimi nimepelekwa na familia yangu. Familia unaijua wewe? Familia unaijua wewe? Acha bwana mdogo wangu. Mbona unaumia sana, unatumia nguvu nyingi kushindana na Dotto Magari asiyojua hata kuandika jina lake. Eh? Yaani wewe sawa mdogo wangu, hebu acha kutumia nguvu nyingi kuhusu mimi, utaumiza kichwa. Sawa? Eti nina familia yangu nimepelekwa Dubai, umeenda kukaa siku moja. Eh? Na hujaonyesha uzalendo kwenye Tanzania, umepanda Emirates na umesumbuliwa. Mtu mpaka aende chooni arudi ndio ukae. Angalia ulivyodhalilika. Bado unanifuatilia tu kurudi, moyo unakwenda mbio. Acha bwana. Sisi ndio wenye familia, watoto wa mjini Wazaramo. Tuna watoto 7, watoto 8, na wote tunaishi nao, na wote vidume. Sawa? Hii ndio familia. Sasa nitakuonyesha uione familia yangu na utaiona sasa hivi.
Hii ndio familia sasa. Watoto nane wote vidume. Time yote mimi nikikaa roho juu naletewa kesi. Sawa? Wewe una familia, mtu mjinga kabisa, una knowledge yoyote. Kila ukikaa unaumiza kichwa. Oh, alikuwa mwizi, alikuwa kibaka, sijui nini. Sawa, yote ficha ya maisha hiyo ni changamoto tu. Ndio maana narudia tena, hata yule aliyokupeleka Dubai siku moja, huwezi jua akupeleka siku moja hela yake alipataje. Sawa? Get out, una akili wewe. Sisi ndio watoto wa mjini 10 years, 10 years veterani. Sawa, utaumia sana kichwa. Tu mjinga wewe. Eti ndio una masters. Kila ukikaa, ukiingia kwenye makampuni ya watu lazima unitaje mimi, ndio kampuni iende mjini. Yaani bila kunitaja mimi wewe hujaamka hujaishi. Acha bwana. Hata mimi nilopanda shirika la ndege ya Tanzania nimeenda vizuri, nimekaa VIP, nimekunywa kahawa, nimekunywa maji ya moto, nimekula mjusi, nimekula sungula. Wewe live unaonyeshwa kwenye Emirates unahangaika na blanketi lako na mna bichwa baya kama bundi. Umerudi juzi wewe na kwenda mbio. Umeharaka haraka tu uamke umtaje Dotto Magari. Bro, mbona nakuumiza sana kichwa mimi hata jina langu sijui kusaini. Kweli? Nakuumizeni sana vichwa na ule mjinga mwenzio mwenye vichwa kama hili la gari. Bado hamjasema, sema tu. Bado hajakusikia. Sawa. Oh, alikuwa mwizi, alikuwa nini? Ni changamoto za maisha. Si unaona sasa hivi tunavyoishi. Kwa tulikuwa tunajitafuta. Haya, mimi nilikuwa unasema nachukua vya watu. Wewe ulikuwa unashughulika na nini? Ulikuwa unashughulika na nini ujana wako? Ulikuwa unashughulika na nini? Mimi sawa ujana wangu nilikuwa natoa panga, tulia. Acha hiyo. Chako nasema changu, lakini unaniona Mungu alivyonijalia, kanipokea. Nilikuwa sipokeleki. Yaani wewe ukiongea kama unarudia, wenzao wanakuona mjinga, yaani mtu mjinga. Yaani bado una ujinga ujinga. Na wewe si Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kuhangaika na wewe. Sawa, wewe si Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kuhangaika na wewe. Sawa. Yaani wewe unarudia. Yaani ukiongea wenzao wanaonijua na Dotto Magari si bora aendelee kuishi na maisha yake haya. Alikotokea si ya kusimulia. Hicho unaona ndio gani kila siku ndio unaona contact. Alikuwa mwizi. Sawa, mbabe. Si nilikuwa jabali natafuta. Sasa hivi nimetulia kwenye maisha yangu ya kawaida. Sio unaniona? Mimi ndio mjanja. Shamba wewe. Yaani wewe utaumiza sana kichwa na wajinga wenzio. Ulali kila ukiamka Dotto Magari kwa kichwani mwako. Sijui chochote mimi, hata benki sina hela. Maisha yangu lakini bado ulali. Na suti zako za vitambaa za kuwasha. Mjinga. Angalia sasa gari mnaopanda. Yaani ili ungekuwa nalo wewe naona hata ungekaa na bukta juu ya bonnet hapa. Ungeongopea watu. B8 B9 milioni 400 tu. Na nikipunguza 350 nauza hii. Sawa. Hii gari ipo kwenye sekta zote, kwenye uchaguzi, kwenye nini, kwenye kutembelea kifahari, kwenye porini, hii hapa. Na sitetereki wala nini, kila nikiamka unaniona maisha yangu. Yaani wewe ungekuwa wewe ushaiposti hata mara 100, ungekuwa umempakiza dada yako au kuachia ziwa na pembeni mtoto wa shemeji yako. Ungekuwa mnaongopea watu. Kuwa na knowledge. Ungekuwa na masters ungewalamba watu miguu viatu. Mtu mna familia. Hivyo na familia kitu watasema. Dunia wewe. Kichwa lako kubwa. Hivi mmetokeaga wapi nyewe mnavamia jiji? Sisi ndio wenye jiji letu. Sawa, sisi ndio wenye jiji letu hii. Tanzania wa ndio sisi hapa Wazalamu OG. Shamba wewe nakuuma na kuumiza sana kichwa eh? Bado hujasema. Wewe ongea tu kila siku. Sasa unazidi kunipa umaarufu. Kwa sababu ukisema Dotto alikuwa anachukua vya watu, watu washangai. Ndio maisha ya watoto wa mjini wote walikotokea. Sawa mdogo wangu. Maana bado ni mdogo kwangu. Angalia gari ninalopanda sasa hivi, naamka kwenye banda langu la chini. Sina ujivuni wote, nimepanga na maisha mazuri na matangazo yangu naona 500,000. Naishi vizuri, napendeza, nafuga nywele tu kila siku. Mganga wangu kaniambia sasa unataka nini tena? Uniwezi mshamba wewe mmoja wako. Bichwa kata ile la gari, bichwa kama bundi. Unahangaika sana. Ndogo yangu vipi? Tumia njia nyingine mbadala ya kumtoa Dotto kwenye reli. Uwezi maisha. Hata uzikili uchi. Mimi ndo nazidi kwenda mbele, nazidi kusonga mbele. Na kesho kutwa naenda Canada. Kesho kutwa naenda Canada. Afu angalia sasa mimi naendaje? Kistaili gani? Shamba. Tiketi yako ya kupewa kwenda kufuta vyoo vya Emirates hiyo umekaa siku moja. Yaani hata mimi nilopelekwa na shirika la ndege ya Tanzania nimekaa siku 6. Nimeenjoy, nimepelekwa utalii. Shamba. Angalia hivyo kuvaa hijabu. Huyo mvaa hijabu huyo nadhani ushaelewa.
Mdogo wangu nifungulie geti niondoke bwana. Mimi sina maisha yangu haya. Asubuhi nimekula viazi vyangu vya 600, nimeondoka na uji wangu nyumbani kwangu huyo. Get out. Nenda kupambana. Unajua mtafutaji achoki.